Somo hili nalokwenda kufundisha leo ni mahususi kwa watu wenye ndoa. Hivyo kama wewe sio mwenye ndoa, nikiwa na maana hujaoa au hujaolewa, somo hili halikufai kabisa. Tune sehemu zingine ambazo zinaweza zikawa rafiki kwako. Nitazungumza mambo ya kiutu uzima sana leo hapa. Kwa hiyo naomba tuvumiliane kwa baadhi ya lugha nitakazokuwa nazungumza, pengine zinaweza zikawa sio nzuri kwa baadhi ya watu, lakini yote nataka tujengane na tuelimishane vizuri. Leo napenda tujifunze hasa hasa jinsi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Hili ndilo lengo la somo hili. Nimeamua kutoa mada hii kutokana na maswali mengi ambayo nimekuwa nikipokea kutoka kwa wanaume wengi kwa jinsi wanavyosumbuliwa na hili tatizo. Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na tatizo la kushindwa kuhudumia kabisa ndoa zao. Sasa nataka nikupe mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kuweza kumhudumia mama hapo nyumbani kwa ufasaha kabisa kwa 100%, na yeye akafurahia ndoa na wewe ukafurahia ndoa, na kuepusha migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikitokea ndani ya ndoa. Lakini kabla sijaenda kukutajia mambo manne makubwa ambayo yatakusaidia wewe kuweza kumfikisha mkeo kileleni, nataka nikupe mambo matano makubwa ya kuzingatia. Kabla sijakupa mbinu, nataka nikupe dalili zake kwa utajuaje kama amefika kileleni. Walio wengi hawajui, anashiriki tu tendo bila kujua mwenzangu amefika kileleni au hajafika. Sasa nitakupa mambo matano ambayo unaweza ukayatazama. Ukiyaona hizi dalili utambue kuwa tayari amefika kileleni. Kwanza, jambo la kwanza, utaona spidi ya mchezo inaongezeka. Kama tungesema tungekuwa tunapima, labda alikuwa mnatembea, unaanza kuona spidi inaongezeka, mchaka mchaka unaongezeka, mara yuko mbio kabisa. Hapo tayari hii ni dalili nzuri kuwa anakwenda kufika kileleni. Kwa hiyo spidi ya yeye, ile ushirikiano anaoonyesha wakati wa mchezo, ukiona unazidi kuwa mkubwa, spidi inaongezeka, basi tambua kuwa mambo yamenoga. Lakini jambo lingine utaona sasa kile kinu ni kama kinakuwa kidogo hivi, yani misuli ya ile kinu inakuwa inabana na kuachia mtwangio na bana na kuachia mtwangio mara nyingi sana. Hapo pia hii ni dalili nzuri kuwa anakaribia kufika mwisho wa hiyo safari. Lakini kitu kingine hasa ukimchunguza hapa juu ya huo mlango, juu ya hicho kinu, huwa kunakuwa kuna kitu kama harage hivi, huwa unakuta kimesimama kuliko kawaida, kinasimama kama msumari hivi. Kwa baadhi ambao wako nao. Kuna wengine ambao wamekeketwa hicho kitu huwa hakipo, basi huwezi kuona, lakini kwa wale ambao hawajakeketwa hiki kitu kipo, utaona kimesimama kama msumari. Ukiona kimesimama, basi ujue mambo yamenoga. Lakini dalili nyingine utaona maziwa yake yanazidi kuwa magumu zaidi, na hasa kwa wale ambao ni bado ni vibinti vibinti ambao tunasema maziwa ni saa 6, utakuta chuchu zimekuwa ngumu, zimesimama kabisa. Hii ni dalili nyingine nzuri kuwa safari imenoga na pengine amefika kabisa kileleni. Lakini jambo la mwisho la tano, kuna baadhi huwa wanapiga kelele na mwingine anakuwa yuko silent, nikiwa na maana ananyamaza kabisa, lakini unaona ni kama anapata maumivu, yani ile sura yake ukimtazama unaweza ukahisi kama anapata maumivu fulani hivi. Lakini yote hayo sio maumivu yale ya kugongwa na nyoka au ya kuchomwa na msumari. Jua kuwa mambo yamewaka moto. Kwa hizi ni dalili tano muhimu ambazo zinaweza zikakujulisha kuwa kazi uliyoifanya iko sawa sawa kabisa. Lakini hili jambo la mwisho kwenye kupiga kelele hapa, be careful, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni walaghai, Ni waongo. Anaweza kakuigizia kama vile amefurahia, kumbe tu anajaribu kukuridhisha wewe, lakini ukweli ni kwamba hana lolote alilolifurahia kutoka kwako. Kwa hiyo kupiga kelele lazima hapa uwe mwenyewe unajua kujiongeza, unajua kupima pumba na mchele, ujue kipi ni kipi na kipi sio sawa. Nafikiri sasa baada ya kujua hizo dalili tano, nataka tuzame sasa kwenye ufundi wenyewe. Mambo manne ambayo yatakusaidia kuonekana mfalme hapo nyumbani. Jambo la kwanza muhimu ni kwamba unatakiwa kuacha kisilani. Uachane na zile tabia za kumnyanyasa huyo mama. Unatakiwa umwandae kisaikolojia. Unajua kuna baadhi ya kina mama huwa wanafika wakati wanapoteza kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa na mume wake kutokana na tabia ambazo mume amekuwa akimwonyesha. Pengine unamdharau kupita kiasi, unamnyanyasa, nikiwa na maana pengine unampiga, au kuna wengine unakuwa ni mtu wa kuchepuka kiasi kwamba anajisikia vibaya. Sasa hata ile hamasa ya kuwa na wewe anakuwa hanayo tena. Hata ukienda ukapata dawa ya aina gani, mkewe hawezi kukuelewa. Unatakiwa kumfanyia vizuri, umtriti vizuri, ajisikie kama kweli ni mwanamke ambaye unamjali, kwa kumfanyia vitu viwe vidogo viwe vikubwa, lakini cha msingi vitu ambavyo vinaonyesha ni kweli unampenda kwa dhati. Hata akikaa, hata ukiwa umefanya jambo, awe anasema lakini huyu jamaa ananipenda. Akiwa na hiyo mentality, hata ukimgusa anakuwa na feel, anajisikia kuwa na wewe. Lakini kama hayuko vizuri kisaikolojia, anakuchukia, anajisikia vibaya kuwa na wewe, usitegemee kabisa unaweza kumfikisha pale ambako panatakiwa. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza la muhimu sana, hakikisha umeiteka akili yake. Awe anakufikiria wewe, asikufikirie kwa mabaya, awe anakufikiria kwa mazuri, awe anatamani kuwa na wewe. Ukiweza kuwini kwenye hicho kitu, nakwambia mambo mengine ni kama kumsukuma mlevi hivi. Lakini jambo la pili na la muhimu, unatakiwa kufahamu sasa zile sehemu ambazo huwa zinampa raha, sehemu ambazo zinamfanya yeye asisimke. Ukifanikiwa hapo pia unaenda kuwa mfalme haraka sana. Sasa kuna baadhi mmekalili kuwa mwanamke anasisimka akishikwa maziwa, mwanamke anasisimka akishikwa huko chini, sehemu hizo za kijinga. Nakwambia achana na huo utoto leo. Tafuta wapi panampa raha. Kuna mwingine pengine huwa anapata raha kwenye kisigino. Ukimtekenya kwa mikono yako kwenye kisigino ndio anasikia raha. Sasa wewe unang'ang'ana kunyonya maziwa, unang'ang'ana kumpapasa maziwa, unafikiri ndio anapata raha, kumbe unapoteza muda. Na baadhi ya kina mama huwa ni wasiri sana, wanashindwa kukwambia kuwa hapo sio sawa. Pengine anaweza akakushika hata mkono, anakupeleka pale ambapo yeye anafikiri au ndio anajisikia raha pakishikwa hapo, lakini kwa sababu ya kisilani, kwa sababu ya gubu lako, unashindwa hata kugundua kuwa mwenzangu anapataka hapa. Unajikuta mwisho wa siku anashindwa kufurahia kuwa na wewe. Kwa hiyo lazima uwe mjanja, lazima ujue kuwa hapa natakiwa niende pale, pale ndio sawa sawa, hapa sio sawa sawa. Usisikilize yale maneno ya vijiweni ambao watu wanakwambia sehemu fulani ndio sawa sawa, sehemu fulani sio sawa sawa. Inawezekana kule wanakosema wao sio sawa sawa, mwenzako ndio anaona kule ndio sawa sawa. Kwa hiyo lazima muandae na umuelewe vizuri mwenzako wapi anafurahia. Lakini kitu kingine unatakiwa sasa ujue, kuwa wakati unafanya ile shughuli, ukishakuwa umeingia sasa pale, cheza na zile kuta za kile kinu chake. Nafikiri kama umewahi kutwanga kitu kwenye kinu unajua kwa ukiwa unaponda pale katikati utaona vile vitu vinaruka tu nje.
Vinaruka. Lakini kama utakuwa unatwanga kwa pembeni, yani unagongesha ule mchi wako pembeni kwenye kile kinu, utaona vile vitu vinapondeka vizuri sana. Na hisia za wanawake wengi ziko kuzunguka kuta za kile kinu na sio pale katikati. Kwa hiyo kama utakuwa unapigiza pale katikati, unapoteza muda na yeye hawezi kujisikia vizuri. Lakini kama utakuwa unacheza na zile kuta zake, unasugua kupeleka kule pembeni, utaona mara moja zile dalili tano ambazo nilikupa pale, tayari utaanza kuona moja au mbili zimeanza kupepea. Lakini hii pia kucheza na kuta ni nzuri sana kwa wale watu wenye mitwangio mifupi, nikiwa na maana kwa maneno ya mtaani tunasema wenye vibamia. Kama unahisi mchi wako, mtwangio wako hauko vizuri, basi jitahidi sana kusugua kwenda pembeni, kwa sababu hata ukisugua hapo juu tu, yeye tayari anaweza kufurahia kabisa, kufurahia shughuli yako. Lakini kama utakuwa unapoteza muda kutwanga pale katikati, utaona mwenyewe anaona mbona jamaa kama boya hivi. Lakini sitegemei baada ya hili somo kuna mtu ataitwa boya pale nyumbani. Jambo la mwisho, ufundi wa mwisho ni kwamba lazima utambue yeye anafika kileleni upande gani. Je, anafika hapa nje au anafika ndani? Kwa sababu wengi wamesha kalili huko majumbani kuwa kuna kitu kinaitwa G-spot sijui nini, hata uelewi hivyo vitu ni nini. Lakini mimi nakwambia uwe unaelewa tu kuwa anafika kileleni kwa ndani au kwa nje. Navyosema kwa nje nikiwa na maana nilikwambia pale nje kuna kitu kama kiharagwe hivi huwa kinasimama sana. Kuna mwingine ukikichezea tu kile pale anafika kileleni moja kwa moja. Lakini kuna mwingine hapo hapati raha, anapata raha ndani. Kwa ukiweza kuingiza mchi wako, mtonge wako huko ndani na ukafanya vizuri huko ndani, basi yeye ndo anapata raha huko. Kwa hiyo lazima uelewe kuwa ana feel wapi. Na ukiona wewe sio mtu wa kujua vizuri au huelewi exactly kuwa wapi huwa anafika, basi ni vizuri ukafanya kwa staili hii nakupa leo. Wakati mtongio wako ukiwa ndani na ukiendelea kushughulika huko ndani kwenye kuta za kile kinu, basi mkono wako uwe unacheza pale juu zile sehemu ya nje ya kile kinu. Utaona kabisa mambo yanaenda vizuri kabisa. Hata kama uwezo wako ni mdogo, unaweza kuhimili hiyo 6 kwa 6 kwa dakika 2 au 3. Ukiweza kuyazingatia vizuri haya mambo ambayo nimekwambia, hakika utaona mambo yako yanakwenda vizuri. Lakini kama huwezi kuyazingatia haya mambo, hata kama utakula dawa gani, huwezi kufanikiwa kabisa kabisa kabisa. Nafikiri nimekupa mambo muhimu leo, lakini inawezekana haya mambo yote niliyozungumza unayafahamu na umeyatumia, umejaribu kwa muda mrefu, lakini still unafikiri bado kuna shida kwako, hasa kwa wale wenzangu ambao wakishaingia kwenye kinu sekunde 3 au 4 mambo yamekwisha kabisa. Basi nakushauri unaweza ukawasiliana na mimi ukapata dawa ambayo inaweza kukusaidia uweze kuhimili kwenye tendo vizuri. Lakini kumbuka hii dawa sio bure, kwa sababu kuna wengine mnafikiri dawa ni bure. Hapana, dawa hii inagharimu na inagharimu pesa nyingi. Lakini kama unafikiri unahitaji hiyo dawa ili uweze kupona hilo tatizo na uwe barabara kabisa hapo nyumbani na heshima kama baba iweze kuwepo, basi unaweza ukaniambia, kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Na unaweza ukaniandikia ujumbe kupitia namba hiyo hiyo. Weka oda yako upate dawa ambayo itakupa heshima hapo nyumbani. Lakini naamini kama ukizingatia hayo mambo ambayo nimekutajia hapo, unaweza ukakaa vizuri kabisa na heshima ndani ya nyumba yako ikawa vizuri. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni, una jambo lolote unatamani kujifunza, namba yangu ya simu nimekuachia hapo, wasiliana na mimi kwa ajili ya detail zingine. Samahani sana kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza.
Kwa baadhi ya maneno ambayo nimezungumza, japo nimejitahidi kutumia lugha ya tafsida, naamini watu wazima mmenielewa. Nawatakia wakati mwema mpaka kipindi kijacho. Karibuni sana hapa Topten TV.